My brother anaitwa K. Kendrick Lamar, mshikaji ambaye 2024 imekuwa njema sana kwake, tukaanzia kwenye trending, mauzo ya track, hata ukiwa ukizungumzia mambo ya tuzo pia amekuwa ananyosha kinoma noma, kuanzia kwenye magrammy na matuzo mengine yote, nominees zimekuwa ni nyingi sana upande wake, so I'm sure mwaka umekuwa poa. Ameona Nola Kas haitoshi, ngoja watu achie album kidogo inaitwa GNX. Humo ndani kuna track ambayo amezungumza vitu vingi sana, na track ambayo mimi naamini ndio imeondoka kabisa kutokana tu na kile kitu ambacho amezungumza, ndio hii ambayo tumefungulia show, tumeenda nayo plus one imetupeleka boda to boda, inaitwa Work Out Muro, ambayo hiyo humo ndani pia mnyama kabisa, namzungumzia Lil Wiz ametajwa na kuzungumzia ile issue nzima ya Super Bowl ambayo itafanyika mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025. Tunajua itaenda kufanyika kwenye mji ambao Lil Wiz ndo oya pale pale kabisa New Orleans, lakini watu walikuwa wanasema kwa nini Lil Wayne asipewe tu ile kuwa main wa kuperform, lakini amechukuliwa K Dot ambaye anatoka nje ya ule mji. So stories zilikuwa nyingi pale katikati, ikaonekana kwamba kuna sema nini, roho mbaya za hapa na pale za waandaji na vitu vingine kama hivyo. That's why mtu mzima Lil Wiz hajawekwa. Wengine wakaja na hoja ya kusema kwamba maybe inatengenezwa tension ili mwisho wa siku mmoja atokee kama surprise afu tukio liwe zuri zaidi. Mengi yanazungumzwa hapa katikati, kaa kimya na mtu mzima Lil Wayne naye akasema tu ngoja tu nikae kimya nisizungumze vitu vingi sana, lakini alivyokuja akatajwa kwenye tracks, akaja pale mjini X na kusema oya dogo lao, bwana mimi nimetulia zangu, sizungumzi vitu vingi, wewe ndio kama unanitafuta, so stop it na maisha mengine yaendelee. Watu wengine wakasema bana, yeye kwa mmeamua kutuchezea kwenye Super Bowl, umeona haitoshi, mmekuja sasa kwenye mauzo ya album ya GNX ambayo ni ya mtu mzima K Dot, mnaamua kuibua naya yaondoke. Lakini mkuta pia wasanii kibao wanaendelea kuzungumza kwamba yes, Kendrick Lamar umeamua kumshtua mwanetu Lil Wiz, alikuwa ametulia kidogo, so umemzungumzia kwenye track, tunatamani naye sasa asibonge bonge sana huko X, aje atoe track, hata kama akikudis sio mbaya, kwa sababu tumemiss na vitu vingine kama hivyo. Master tofauti tofauti wanazungumzia hiyo issue. Upande wako umekaa vipi? Umeshaisikiliza GNX ya mtu mzima Kendrick Lamar au ni ajeni vipi? Komenti zako ziwe nyingi sana kupitia 0672 78 38 36. Leo watu wengi sana naona kama imeamka kama ni Blue Monday, sio mbaya sana. Na mimi hata sitaki niwachoshe, ngoja tubaki umomo, afu kesho tutapigilia ile ile kabisa mastori zote ambayo na trend nje ya mipaka ya plus 255.
Kama.
Wenyewe hapa tunaita boda to boda. Ngoja DJ Jeda aje hapa atutoe kidogo ile hangover ya juzi jana na maisha mengine yaweze kuendelea, lakini more exclusive ziko hapa. Endelea kusikiza Extra Flavor. I go by the name GITO.
Okay.